Me. Sawa.
Mimi sikutaki na sitaki ati nakutaka uniolekee.
Hata mimi sikutaki na sitaki kusikia hata sauti yako.
Nasikia?
Unasikia?
Na nataka
Nini naandama mtoto? Wanawake ni wengi, wakuzalie.
nataka uamue juu ya huyo mtoto. Juu I will make a very stupid decision.
Amue juu ya nini?
Naamua nini?
Nataka uamue juu ya huyo mtoto. Unasikia wewe?
Wewe sasa unaongelesha mtu matope na unataka amue ya nini? Kama unakataa mtu tunakataa na mtoto. Ni nini?
Sasa wewe unaingilia ulikuwa nani?
Na unakalisha mtu mtoto hata mahali hujapeleka una claim mtoto.
Unaingilia.
Mtoto nini?
Sasa wewe unaingilia unajua nini wewe?
Mtoto under 18 akaallowed kukaa na mama yake mpaka afikishe 18 years. Ngoja akifikisha 18 years uende utai mtoto utapewa.
Sasa wewe ni nani unaongea? Wewe ni nani?
Mimi ni huyu huyu, hata peleka kesi mbele utaniona huko. Mi nakaa na yeye, nakaa na yeye.
Wewe ni nani unaongea? Wewe unajua vile tulikuwa tunaishi na yeye? Eh?
Nakaa na yeye, si hata alikuwa na najua shida zake, ndio sababu nilimchukua.
Sasa hata kama unakaa na yeye wewe unamjua? Eh?
Eh, namjua.
Haya, kaa na yeye na huyo mtoto msaidie. Msiai nipigia simu any day ati mtoto anataka usaidizi. Sasa hivi mnajifanya
Unajua
Utangoja sana.
sai msiai nipigia simu any day.
utangoja kabisa hiyo ni shida kidogo sana.
Atakula na akunywe.
Labda wewe ndio utapata stress ya kulea huyo mtoto.
Sawa, asante.
Lakini yeye atakula, akunywe na asome mpaka university.
Karibu. Na huyo bibi yako akuzalie umsomeshe mpaka university.
Sawa. Sawa, asante. Haya, asante. Na mbona natumia babako?
Hata mtoto achaiza, wacha hata wapeleke polisi mtoto peke yake.
Na mbona ngoja. Sikia.
Akuja aseme mbele yake.
Mtoto ataandikisha statement mbaya sana.
Sikia.
Hebu pea huyo mama mwenye anapika simu, alafu wapike nyumbani simu, aulize mtoto chenye anasema.
We. Ngoja, mbona sunyamaze. Mbona natumia babako simu anachukua pesa mpaka ananiuliza tufanye aje, mtoto anasoma kwa private school anataka msaada.
Na tuende huko.
Babako ameniongelesha juzi nikamtumia.
Natuma, naweza kutumia sai sai.
Wewe enda huko, kama ni mwanamume enda huko muone.
Nasikia?
So tuma 1500 sasa hivi uone kama sitaichukua. Na huyo mtoto usijai niambia kila kitu.
Nonsense, nimekulisha kuvalisha, nimekuvalisha, nimekutoa ukifanya kwa kilabu ya busa. Nini unaniambia? Hata una aibu.
Hata
Hiyo kazi unafanya saa hii simu yangu ndio ilifanya ukafika huko. Brother yangu nalikupea ngiri mbili. Nini utaniambia? Fanya kazi bila utaenda kwenu bila underwear kwa kiuno.
Sawa, asante. Utaona mimi na wewe nani atateseka na utanita.
na sasa wewe nikuulize swali.
Saa hii naona umemea pembe.
Mwenye ulienda akusaidie, is it the right person penye umeenda wewe? Anasikiza hiyo matusi yako ukiongea.
Wewe hata sifai kuongea nawe. You are very useless. Toka mbele yangu. Unaongea nini?
You are a stupid person.
Unaongelesha nani wewe?
In fact, you don't have anything in your head.
Wewe hata ndoa yako imekushinda, hata wewe unakalisha hao watu.
Unatumia maji kufikiria, utumia akili.
Nini wewe unaniambia? Nonsense.
Unatumia maji. Hebu tafuta akili, kununua akili kwanza ndio upige simu.
Sasa sikia wewe mtu mkubwa unaongea nini?
Uko na ujinga mwingi sana. Wewe unaweza kalisha mtoto wa mtu kwa nyumba ya kulisha, ama ni wewe ulimuoa umulishe? Don't be stupid.
We Sawa, nimekubali hapo stupid.
Live on your nonsense at your hand, not at somebody's hand. Unasikia?
Enda usome ujue kizungu, hakuna kitu unaniongelesha hapa.
Nimekwambia ukitaka upeleke mbele tuko hapa. Hata mtoto wako peke yake atakufunga. Uko na akili kweli? Unaweza kesi na mtoto wa 4 years? Unaweza kesi na huyo mtoto na mtoto ana state vizuri.
Sawa,
Ulishikia mama yake kisu mpaka anakumbuka. Hata sikuwa nimekujua China, nimekujua China through your daughter. Anatacha China akisema mama, unapigia huyo mtu atakuja kutunga kisu.
Wewe toa hapo ujinga, hakuna kitu unaniongelesha. Sasa wewe ni nani unaniongelesha wewe?
Hata hakuna mtoto, kwani ni nini inaonyesha huyo ni mtoto wako?
Wewe ndio huyo mtoto.
Enda DNA, enda ulipe pesa ya DNA.
Wewe ndio ulimzaa.
Kama we ni mwanamume toa pesa ya DNA ndio wathibitisha huyo ni mtoto wako. Kwenda huko kasia we takataka ya muzbari mkepe kayuari ya
Oh, oh. Okay. Okay, kumaanisha huyo mtoto si wangu, sio? Haya, asante. Asanteni sana.
Karibu, lakini wewe bibi akuzalia usomeshe mpaka university, umesikia?
Haya, fanya hivi, mimi sijakataa, sawa.
Eh.
Fanya hivi.
Ama tukupenda direction ukuje.
Nataka sina haja ya kukuja, mnipee msimamo juu ya huyo mtoto. Juu I'm going to make a decision in my life. Okay? Na sitaki kusumbuliwa hapo baadaye.
Make at your own. You are the loser.
Make at your own risk.
And you are the loser by the way.
Oh, let me tell you something. There's something special God has planned over my life.
Na kwani uko Nairobi?
I am not a loser by the blood of Jesus Christ. And I'm born again Christian. I can fix you. Who are you?
Born again a smoker.
Buza imeisha kwa akili saa hii uko sawa, uko soba.
You are a failure. You are a failure. If you can encourage someone's wife to be with you in your house, you are a failure. And let me tell you, some calamities will come in that house. The day you will call me, it will be too late.